Makocha wanaajiriwa ile kufukuzwa. Hizi timu za Simba na Yanga ni zaidi ya timu za mpira wa miguu Tanzania. Kujenga uwanja itakuwa ni story ndefu na itakuwa ni kama hadithi. Yanga lazima tufuzu kwenye lile kundi. Klabu ya Simba kufanya vizuri kimataifa kwenye group stage ni kitu ambacho wamekizoea.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV, karibu tena kwenye wasaa mwingine wa kuweza kuzungumzia soka, na hapa Global TV tupo kwa ajili ya sababu moja tu, kuweza kuzungumza soka na kufanya mahojiano na mastaa na mashabiki mbalimbali wa klabu hizi kubwa pendwa Simba na Yanga. Interview iliyopita tulizungumza na Agnes Daniel maarufu kama Agi Simba, lakini leo unataka kumfahamu ni nani? Huyu anaitwa Lastborn wa Yanga ama Kevo_TZ kama ambavyo anajiita, lakini pia Lastborn ama Calvin Mramba jina lake sahihi na jina lake la kwenye vyeti vyake ambavyo amepewa na wazazi wake. Karibu sana tuungane na Kevin Mramba. Mambo vipi mzee?
Poa poa ndugu yangu, kwema?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Na umekuja na uzi kabisa.
Sasa nitafika vipi studio hapa ndugu yangu? Sina brand ya Yanga. Kwa sababu kuna kinachonileta hapa studio ni brand ya Yanga ndugu yangu.
Brand ya Yanga pekee.
Kama sio Yanga pia hata wewe usingenialika studioni kwako, I'm sure.
Anyway, tuambie historia yako kwanza kabla ya kuanza kuishabikia Young Africans na kuwa mwanachama. Umeibuka kuwa maarufu sana siku za hivi karibuni. Hebu tuambie historia ilikuwaje mpaka ukaamua sasa kujikita moja kwa moja kwenye upande wa klabu ya Young Africans?
Mimi ni Yanga tokea muda mrefu, tokea Yanga akampa kampa tena. Ila kuja public sasa kwenye kamera na kufahamika inaweza kawa kama unavyosema ni muda mfupi, nimekuja miaka hivi karibuni, lakini mimi nipo Yanga muda mrefu sana. Yanga ya bakuli mimi nilikuwa nayo, lakini nilikuwa siko public kwenye vyombo vya habari. Imetokea tu, unajua Mungu akishapanga wewe uende tu uonekane, utaonekana. Asipopanga unaweza kukaa sehemu hata miaka 4 5 na usionekane. That's why baada ya kuanza kuonekana nimezidi kuonekana zaidi, kwa sababu hauonekani tu kwa sababu umeamua kuonekana. Aidha unaonekana labda ni content au unaonekana kwa sababu labda una kitu fulani ndani yako.
Yeah.
That's why. Lakini mwanzoni mimi nimeanza kushabikia Yanga, sikuwa mtu wa interview, sikuwa mtu wa kuchambua mpira, lakini pale nilipoanza kuchambua mpira nadhani watu wengi ndo wakawa wanapenda style ya kuchambua ninavyochambua. Watu wakawa wanavutiwa zaidi kunisikiliza baada ya mechi. Hivyo unajua wanasemaga punje na punje mkate huwa. Ndo mpaka sasa hizi niko hapa, lakini nje ya football nina maisha yangu mengine. Kama unavyofahamu nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM pale. Nimemaliza mwaka jana na shahada ya science na utawala, public administration and political science. Hivyo maisha yanaenda ndugu yangu, maisha yetu ya Kitanzania unayajua.
Yes.
Mwanzo mwisho wa safari moja uanzishe safari nyingine. Ulikuwa ni mwisho wa safari ya kielimu, ukawa ni mwanzo mzuri wa safari ya kimpira zaidi.
Kitu gani ambacho pengine kilikufanya, unajua kuna ile kwamba unazaliwa kwenye familia fulani hivi ni ya Yanga sana au ya Simba sana, au unakuta baba ni Yanga mama ni Simba, sio? Watoto wanakuwa wanagawanyika kulingana na namna ambavyo wanampenda baba au anampenda mama, ndio anamfuata. Wewe ni kitu gani ambacho ni so special ambacho kikufanya uipende zaidi Young Africans na sio Simba?
Mimi nadhani ni kitu naturality tu kinatokea, unatokea tu unakuwa mpenzi wa timu fulani, kwa sababu ukitrace back history ya familia yangu sidhani kama ni watu wa football sana, kwa sababu mpaka sasa hizi mimi sijui mama yangu yuko timu gani wala babangu sijui yuko timu gani. Japokuwa ule utani unaweza ukasema kweli, oh huyu Simba huyu Yanga, lakini mwisho wa siku general mimi sifahamu timu zao, lakini wao ni wapenzi pia wa mpira. Na mtu kama mama yangu ana appreciate kitu ambacho nakifanya. Mara nyingi tu nikienda nyumbani Arusha ananiambia, nimekuona sehemu fulani unachambua mpira. Yanga vipi matokeo yenu yameisha? Yaani ni mtu ambao anauliza dakika moja dakika mbili mnarudi kwenye story za kawaida za kifamilia. Sio mtu ambao useme kwamba ni mtu wa mpira sana, sio Yanga ikifungwa au Simba ikifungwa anakuwa kwenye mood mbaya. Hapana, ni mtu ambaye tu mpira ameanza kuufahamu baada ya kuniona mimi kijana wake niko kwenye mpira. Hata hiyo passion ya kuuliza Yanga matokeo yameisha vipi ni kitu ambacho automatically tu kimekuja kwa sababu mtoto wangu yuko kwenye mpira na ni shabiki wa Yanga, na Yanga wanacheza leo, Na suppose kumuuliza matokeo, lakini sio mtu hata useme kwamba eti Yanga ikifungwa au Simba ikifungwa atakuwa kwenye mood mbaya. Zaidi tu anaonaga kama Yanga ikifungwa anateseka, kwa hiyo mara nyingi anapenda Yanga ishinde na ipate matokeo mazuri na ifanye vizuri, kwa sababu ndio kitu ambacho pekee kinampa mtoto wake furaha. Kwa hiyo hivyo anakuwa tu anafurahi, lakini ukitrace back nyuma, sikuwahi kuwa na mzazi ambaye ni mpenzi sana wa hizi timu za Kariakoo, hata tu timu za nje. Yaani wazazi wangu ni watu ambao wako busy kufanya responsibility za mzazi, lakini nje ya maisha ya malezi ni watu ambao kidogo wako nje ya maisha ya football.
Na okay. Kevin Mramba, wewe ni mwenyeji wa Arusha sio?
Of course.
Wewe ni mtoto wa ngapi nyumbani kuzaliwa? Wa kwanza, wa mwisho, wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Yeah, mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kidogo. Baba yangu na mama yangu wameenda age kidogo, kwa sababu kama mimi ni mtoto wao wa mwisho, sasa unapata ile picha watakuwa ni wazazi wa miaka ya mwaka gani fulani. Kwa hiyo ni kama mtoto wa fulani wa uzeeni, lakini sio uzeeni kwa sababu ukiwaangalia pia wazazi wangu hauwezi ukawa trace kwenye hiyo miaka ya uzeeni. Unaweza ukasema ni wazazi tu wa kawaida wa miaka ya 70, 80, lakini in a real sense ni wakubwa na mimi ni kijana wao wa mwisho.
Okay. Umekuwa mwanachama wa klabu ya Yanga rasmi kuanzia mwaka gani?
Tokea mfumo ulivyobadilika kuja kutumia digital card za Yanga, mimi nadhani ni mfumo ambao pia nilikuwa miongoni mwa watu ambao nimeingia kwenye mfumo wa kusajiliwa kwenye kadi za kidigitali za Yanga mwanzoni kabisa. Kwa hiyo nilianza kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga baada ya mfumo ule kuzinduliwa. Lakini nyuma sikuwahi kuwa na kadi. Zamani walikuwa wanatumia system za vitabu kama zile ambazo kwa tunaona anaziportray Mzee Magoma. Sikuwahi kuwa kwenye system hiyo. Nimeanza kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga baada ya system mpya ya kidigitali ya kuwa na zile kadi za kupunch kama kadi za N card zile.
Yes.
Ndo nikaanza kuwa mwanachama, lakini nyuma nilikuwa shabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga. Jezi za Yanga nilikuwa navaa sana viwanjani naenda. Kwa hiyo nilikuwa sio mwanachama, lakini na support klabu yangu in terms of vitu vingine, kwa mfano kama hizo tickets za uwanjani na vifaa kama jezi na vitu kadhalika.
Kitu gani ambacho pengine kinakufanya mpaka ujisikie vibaya kinavyokwenda kinafanywa na viongozi wa klabu ya Yanga?
Mimi binafsi sijawahi kujisikia vibaya, ila maamuzi yakiwa tofauti na expectation. Unajua wanasemaga the higher the expectation the lower the performance. Lazima tu actually tu utaonekana tu ni hauko sawa, lakini mimi sikuwahi kujutia maamuzi ambayo wanaamua viongozi wa Yanga, kwa sababu ndio tumewachagua wao kuiwakilisha taasisi. Sasa kama umemkubali kumchagua mtu tena kwa kura nyingi kuiwakilisha taasisi yako, sidhani kama wanaweza wakafanya maamuzi mabaya, kwa sababu kila mtu yuko kwa ajili ya kuiona Yanga inapiga hatua moja kwenda hatua nyingine mbele. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinatokea, na kama unavyojua hata vikombe tu vikiwa kabatini, ndugu yangu, haviachi kugongana. Kwa hiyo vikitokea vimegongana ndio unaona kelele zimekuwa nyingi, lakini binafsi sijawahi kukwazwa na kitu ambacho viongozi wa Yanga wanakifanya, ila kikienda negative ambao mbali na expectation ndio huwa mara nyingi na kuwa mwazi, na sijawahi kukwazika in a real sense kwamba useme kweli amekwazika, kwa sababu tokea kwa mfano uongozi wa Engineer Hersi umeingia, sidhani kama kuna siku alisha kufanya maamuzi mabaya, ila utendaji wa yale maamuzi labda ndio unakuja kuwa quite different. Lakini sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho kimeshai kuamuliwa, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa na inadili na watu wengi. Sasa ukisema wamepitisha kitu fulani ambacho sio, utaonekana ni muongo tu.
Bwana, Young Africans ni klabu nafikiri kongwe sana hapa nchini.
Of course.
Miaka almost 89 kwenda mbele. Makombe 30 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni klabu ambayo imekuwa pia maarufu Afrika kwa miaka hivi karibuni. Mimi nataka kufahamu, wewe ni mwanachama na ni shabiki wa klabu ya Yanga. Labda utupe kidogo siri za ndani kidogo, inawezekana nyinyi mnapenyezewa kidogo, maana nyinyi ndio watu wa kwanza kupatapata hizi taarifa. Target ama malengo ya klabu ya Yanga kwenye kujenga issue ya uwanja. Tumekuwa tukipewa tu ramani kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Tumeona sasa hivi mmehama juzi hapa Chamazi, mmeenda KMC Complex. Kwanza kabla hujajibu swali langu, hili la kuhama uwanja limekufurahisha na unaona ni sahihi kwa Young Africans kuhama uwanja baada ya kupoteza michezo miwili peke yake?
Yeah, naweza nikasema limenifurahisha kwa asilimia 90 mpaka 95 kwa sababu geographically kwanza unafahamu ninapokaa kutoka Mbezi Beach kwenda Chamazi kule ni mbali sana. Yaani ni umbali ambao unaweza ukaua masaa 4 mpaka 5 kama hutumii bodaboda. Kama unatumia gari na maana ni nusu siku nzima inabidi we cut off ili kwenda kuenjoy mpira wa Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kulingana na hicho kigezo cha geographically I'm happy kwa sababu tumeenda sehemu ambayo hata mpira ukichezwa saa 10 ukiisha ni ndani ya dakika 4-5 nimeshafika nyumbani kwa kutumia bodaboda. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi kwa kigezo hicho na mwenendo wa uwanja wa Chamazi jinsi tulivyokuwa tunautumia. Kuna nyakati ambazo Yanga tumekosa matokeo kwenye dakika ya 70 80, ile tempa ya mchezo inazidi kupanda, unaona makopo yanaingia uwanjani. Mbona mlipokaa makopo hakuna aliyerusha? Kwa hiyo ifika sehemu hadi wanaokaa nyuma ya uwanja walikuwa wanarusha makopo kwenda uwanjani ili Yanga tupigwe fine. Kwa hiyo mwisho wa siku vitimbu vilikuwa ni vingi. Ukiwa kama uendi Chamazi unakaa unaangalia kwenye television, unaweza ukasema Yanga tumeondoka Chamazi labda kwa sababu tumefungwa, lakini tumeondoka Chamazi Complex kwa sababu matatizo yalikuwa ni mengi. Wewe mwenyewe ni shahidi, juzi umeona hakuna tena siri kati ya mpangaji na mpangishwaji. Inafika sehemu zile I don't know kama ni za kutengeneza au ni kweli zile sindano zinahusisha klabu yangu, lakini haikupaswa kutoka hadharani kiasi kile. Kwa hiyo matatizo yalikuwa ni mengi, wengine wameenda mbali zaidi wanasema tulikuwa tunalogwa sana, japokuwa mimi sio muumini wa uchawi zaidi kwenye mpira. Kwa hiyo kama hiyo ni sababu nayo pia 100% kama sio hizo 95 nakwambia tumefanya maamuzi sahihi kwa sababu ya kuzingatia kitu kama geographically, hayo mazingira ya siri kati ya mpangishwaji na mwenye nyumba na vitu kama hivyo ambavyo wanaviongelea vingine vya uchawi na vitu kama hivyo ninavyokuambia, makopo yalikuwa yanarushwa nje ya uwanja. Unajua distance ya kutoka nje ya uwanja, mtu mwenye nguvu akirusha kopo lafika uwanjani. Kwa hiyo tumehama Chamazi kwa sababu ya matatizo kama hayo.
Unaamini hizo ni sababu za msingi kwa Young Africans kuweza kuhama uwanja?
Yes, ni sababu za msingi kama hizi klabu zinataka ziondokane na zile fine ambazo zinatolewa kwenye bodi ya ligi. Kwa sababu juzi wote mlikuwa ni mashahidi, ni makosa tu ya mechi moja yameifanya Young Africans zaidi ya milioni 21 inatoka mfukoni kwenda kuilipa bodi ya ligi kama fine. Sasa milioni 21 sio pesa ndogo. Milioni 21 ni pesa ambayo unaweza ukaiweka kama bajeti ya mchezo mmoja wa kimataifa wa hapa nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni maamuzi sahihi na ni kigezo ambacho pia nakiunga mkono kwa klabu yangu kutoka kule Chamazi Complex kuja KMC Complex, kwa sababu hizi klabu zinatafuta fedha kwa shida. Young Africans usajili mmoja wa mtu kuwa mwanachama ni 29,000. Sasa unakusanya 29,000 ngapi ili kuifix hiyo milioni 21 kama fine? Inahitaji ukusanye wanachama wengi. Na klabu ya Yanga kila siku inahitaji fedha kujiendesha. Sasa kama utakuwa unatoa tu fedha ambazo haujui zinaenda wapi kwa sababu ya fine ambazo hauzisababishi wewe. Kwa sababu kitendo cha kuchukua makopo kutoka nje ya uwanja wa Chamazi kuyaingiza ndani kwa sababu Yanga waonekane wao ndo wameshikwa na hasira wamerusha zile kopo wapigwe fine, kilikuwa sio kitendo cha kupendeza. Mimi binafsi nimekishuhudia kwa macho yangu makopo, mimi nimesimama sehemu ambayo tumekaa mashabiki, hakuna mtu hata mmoja amerusha, limetoka nje ya uwanja limeingia kwenye pitch. Sasa klabu inapoamua kuondoka sehemu kama hiyo, lazima tu iunge mkono. Mimi naunga mkono 100% kabla ya kuangalia sijui tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza dhidi ya Tabora, sio uwanja rafiki tena. Sababu za nje ya uwanja ni nyingi ambazo zimepelekea klabu yangu kuhama. That's why nakwambia naunga mkono kabla hizo za ndani ya uwanja.
Okay, za ndani ya uwanja unaona ni mlizidiwa wapi kwanza kwenye mchezo dhidi ya Tabora?
Kabla hata ya kuangalia mechi ya Tabora na Azam FC ambazo tumezipoteza, labda unaweza kusema ni sababu, lakini ukirifaa mahojiano kwenye press conference kabla ya mechi, ilikuwa ni mechi sijui ya Pamba, sijui ilikuwa ni mechi ya nani ambayo ya mwisho tumecheza kabla ya kufungwa na Azam.
No, ni Singida Black Star.
Ni Singida Black Stars.
Yes.
Ni kama kocha Miguel Gamondi alisema afurahishwi kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo ina maana kocha lazima mwisho wa siku umsikilize, kwa sababu kocha ndo anapeleka wachezaji wake uwanjani, wanaenda kucheza mechi husika. Sasa kama kocha anaishi na wachezaji, anayezicheza hizo mechi, wewe unakuwa tu uko jukwani kama shabiki, ameamua kuongea maneno kama hayo, it means hata ndani ya pitch uwanja haukuwa rafiki, kwa sababu kocha ameongea kabla ya matokeo ya hizo mechi mbili ambazo tumefungwa, na alisema uwanja sio rafiki kwake. Kwa hiyo unawaelewa viongozi wa Yanga, ukiangalia hizo za nje ya uwanja, ukiangalia za mwalimu peke yake, na ukiangalia nature ya matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata msimu huu kwenye ule uwanja, ukiplus na hizo ambazo wengine wanasema mpaka za uchawi kulogwa, wana haki ya kutoa timu kule Chamazi na kuileta KMC Complex.
Kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi za mwaka 24-25 kwenye sura ya 3 kanuni ya 9, ukienda kwenye ibara ya 4 na ya 5 zinaelezea sababu Za klabu kuweza kuhama uwanja wake wa nyumbani na kwenda sehemu nyingine. Sababu moja wapo ilitajwa ni maybe kuwe na matengenezo au maboresho ya uwanja, lakini pia kuwe na hali ya usalama pia sio nzuri, na labda uwanja usifikike kutokana na sababu ambazo zipo labda za barabara na nini vitu kama hivyo. Lakini kwa mujibu wa hizo kanuni na hizo sababu, hakuna sababu hata moja ambayo imeridai kwa upande wa Yanga. Na tumeona pia Yanga wameamua kuchukua responsibility ya kuweza kuhamia KMC, lakini mamlaka husika haija bless, yani haijatoa ile go ahead kwamba basi tume approve mweze kuhamia KMC. Ili nalo nizungumziaje?
Hizo approve zitakuja tu baadaye, as long as Yanga ni timu kubwa, hizo approve tu utazitegemea. Yaani usitake kuhusisha kichwa chako kuamini kwamba Yanga tunaweza tusipate hicho kibali cha kucheza KMC Complex. Yanga ni timu kubwa na uzuri ishajionyesha na ishajipambanua kwamba ni timu kubwa. Ni swala tu la muda wao au mamlaka kuridhishwa na kufurahishwa na kitendo cha Yanga, utakiona siku zinazokuja. Lakini umetoka kuelezea hizo kanuni za bodi ya ligi msimu huu kuhusiana na taratibu za mtu kutoka uwanjani alipokuwa anacheza kama uwanja wa nyumbani kwenda kwenye uwanja mwingine. Umeongelea sababu hapo ya kiusalama. Young Africans wanaweza wakasema sio uwanja salama tena kwa wachezaji wao, kwa sababu kama makopo yanaweza kutoka nje ya uwanja kuja kiwanjani kwenye mechi husika, muda inaendelea. Sasa inashindikana vipi hata mtu kurusha jiwe kutoka nje ya uwanja kwenda ndani ya uwanja? Kwa hiyo Young Africans
Lakini pia uwanja wa KMC nao vile vile, kuna uwezekano pia mtu kurusha kopo au jiwe kutoka nje ya uwanja na likafika kwenye pitch.
sasa tunasubiri tu experience matukio kama ya Azam Complex Chamazi. Tunaweza tukasema sana huo uwanja sio salama, kwa sababu haijaandikwa kwamba ukitoka uwanja A kwenda uwanja B, ukiface changamoto kwenye uwanja B hauwezi tena kurudi kwenye uwanja A au kwenda uwanja mwingine, labda uwanja C. Kwa hiyo kwa sababu ni changamoto ambazo tumezipitia kule za kiusalama, bila kuangalia hizo nyingine, makopo yalikuwa yanaingia uwanjani bila kutokea kwenye upande wa mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo kuna siku pia hata jiwe linaweza likatoka nje ya kiwanja kuingia ndani ya uwanja na kuathiri wachezaji wa Young Africans na timu pinzani. Kwa hiyo Yanga wameamua kuchukua sheria mapema kuhama uwanja kabla ya hayo maafa kuyakuta. Kwa hiyo pia hata kuiangalia hizo sheria na hivyo vigezo vya bodi ya ligi na kanuni, sijui sheria, bado Young Africans tunaweza tukaegemea kwenye upande wa usalama zaidi wa uwanja.
Unaona ni sahihi kwa afisa habari wa klabu ya Yanga kuweza kutoa maneno fulani ambao kwangu mimi naona sio sahihi na sio mazuri kwa Azam FC ambao ndio wenye wamiliki wa uwanja wa Chamazi Complex, kwamba uwanja sijui ukiona kama watu vile kumbe moyoni sio watu na vitu kama hivyo. Hili unalizungumziaje kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga?
Ali ameongea kwa, unajua Ali sasa hizi akiongea kwa level aliyofika sasa hizi, ni msemaji kwanza wa klabu ya Young Africans. Ni klabu ambayo inakizana na Simba na Azam, si ndio? Sio kila anachokiongea Ali wewe utakitilia manani. Kuna ambavyo unatakiwa kuelewa Ali anachokiongea hichi ni cha maana kwa club, hichi ni kwenye lengo tu la kufurahisha na kuchekesha. Kama tutaona adhabu labda, kwa sababu nilisikia CEO wa bodi ya ligi hataki wasemaji wanaochekesha zaidi kuliko utendaji. Hiyo adhabu ikija naweza nikasema yes, msemaji wangu amedeserve, lakini kwa kusema kwamba haifurahishi, Ali ameongea kwa utani. Kwa mfano issue ya Dube alikuwa akienda kushambulia taa zinazimbwa. Wote tulikuwa tunaangalia hapa, wengine ambao tuendi uwanjani labda kupitia Azam TV na wengine ambao tulikuwa tuko uwanjani, tulikuwa tuone hizo scenario za kuzimiwa taa.
Kuzimwa taa, kuunguzwa.
Sasa ukianza kutafuta hizo sababu nyingine, sisi tulikuwa tunalogwa, sio moyoni kama watu, sio nini nini. Lazima uelewe pia Ali anapoongea anahitaji kuburudisha watu zaidi. Na ukiacha pia kuongea ukweli kwenye mambo mengine, kuna nyakati Ali anaamua kufurahisha jamii na kuchekesha. Na sidhani kama Ali kwenye ile interview aliongea jambo hilo, lakini nyewe mmeamua kulibeba hicho kipande hicho cha Ali kwamba kusema muone sio kama vipi vipi, nyewe mmekibeba kwa ukubwa kuliko hata mambo ambayo mengine alikuwa ameongelea kwa ukubwa zaidi. Kwa kwangu mimi ni kitu ambacho hata wenyewe mamlaka hizo waka consider zaidi. Nimesikia juzi Zakazi alikuwa anapigiwa simu kwenye kituo fulani cha redio, akasema ni maneno ya kutania, kwa sababu kila mtu alikuwa anaona mechi za Yanga zinavyochezeshwa, hakuna mazingira ya taa kuzimwa. Kwa hiyo nadhani ni katika kunogesha tu stories za mpira wa Tanzania. Ali akaamua kuchomekea, yashachomekwa mambo kibao. Kuna nyakati tuliambiwa hapa kuna mchezaji anakimbia kama SGR. Kwa nini msinge doubt hilo, mje kudoubt la hali la kusema kwamba sijui tuna logo tuna nini? Ni vitu ambavyo viko kwenye mpira wa Tanzania. Ni ngenga ngenga za kitaa kwenye mpira.
Okay. Uwanja unajenga lini?
Sasa uwanja kujenga ni long plan ndugu yangu. Hauwezi ukaamka tu ukataka kujenga uwanja. Wale KMC unaweza ukawapongeza kwa makala 20 Instagram Kwa kujenga uwanja wao nyumbani. Lakini ni real sense club kama KMC haiwezi kujenga uwanja, ni uwanja wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Yaani ndio maana namshangaa mtu sana naye kasirika Yanga kwenda kucheza pale au Simba kucheza pale. Ni uwanja ambao kodi za wana Kinondoni zimetumika. Na ndio maana juzi wana Yanga tumesikitika sana kwa kauli ambazo zilikuwa zinatolewa na mstahiki meya wa Kinondoni. Kwa nini ameziongea zile kauli? Kwa sababu kuona Yanga tumeshaenda kwenye uwanja. Wakati Simba anacheza akuongea mambo ya ulowezi huo kama kuloga, akuongea mambo ya kufunga kamera. It means kwamba anahalalisha umma kwamba hizo kamera zinafungwa kwa ajili ya Young Africans na sio timu nyingine.
Ya Yanga.
Kwa hiyo tulimshangaa, lakini hatukumshangaa sana kwa sababu tunajua upande wake ni mtu wa Simba, lakini kwa cheo alichokupo nacho hakustahili kuongea kauli kama zile. Lakini unaelewa kwa sababu mpira wa Tanzania bwana, viongozi wenyewe wanakuja kwa mahaba zaidi kuliko uhalisia. Kwa hiyo tukayapuuzia maneno yake kwa sababu ni maneno ya kishabiki zaidi, sio kiongozi anapaswa kuongea hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi swali lako na kujibu, kujenga uwanja ni long plan, na ule uwanja pia ni miongoni mwa uwanja ambao mashabiki wa Young Africans tumechangia hela zetu wa Kinondoni ukajengwa. Kwa hiyo sisi kucheza pale sio dhambi, kwa sababu unavyozidi kucheza unatoa hela ambazo zinasaidia halmashauri ya Kinondoni, ni hela ambazo hata hiyo klabu ya KMC zinazihitaji zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ungeniuliza saa hizi ningekwambia Khalid Chukuchuku sasa hizi ana furaha kuona Yanga tumeenda pale, kwa sababu klabu yao inazidi kupata kuneemeka zaidi, sababu tutatoa pale, hatuchezi bure, tunatoa fedha ambazo zitasaidia halmashauri na zitasaidia pia na hiyo timu ya halmashauri ya KMC.
Kwenye swala la kujenga uwanja, una ushauri gani kwa hizi timu za Kariakoo, Simba, Yanga? Sababu imeonekana ni kama dosari kubwa sana nchini, Simba, Yanga.
Sasa ukiwa kwenye tasnia kwa nje unaweza ukajua kujenga uwanja ni kitu chepesi, lakini ukienda kwenye vitabu sasa na sheria zinavyosema na hivi vilabu vyetu vilivyoambatana na siasa za Tanzania zilivyogusa maisha ya Tanzania, Young Africans sasa hizi kujenga uwanja sio big deal. Ila hicho kibali cha wewe kujenga uwanja unakipatia wapi? Na kila mtu anataka kuonyesha nani amekuwa wa kwanza kujengeneza kiwanja. Kiwanja kama cha KMC sio hakiwezi kuwashinda Young Africans. Kama tunaweza kumsajili mchezaji mmoja mpaka bilioni 1, tunashindwa kujenga kiwanja kama kile cha KMC?
Ni yupi huyo? Ni yupi wa bilioni 1?
Nimekwambia tunaweza. Kwa sababu kikosi kizima cha Yanga kikitrace kwenye usajili kinaweza kikaa hiyo over bilioni 1.
Yeah.
Sasa kujenga uwanja tunaweza tukakusanyana wanachama, wanachama wa Yanga wako wenye hela nyingi. Kama faini hizo ambazo unaziona milioni 21 mtu mmoja anaamua kuclear. Sitaki kuamini kama mwekezaji wetu yule GSM hawezi kujenga kiwanja. Ila sasa anapata vipi hiyo go ahead ya kwenda kujenga kiwanja? Kwa nadhani itabaki watu story kwamba Yanga tuna, jana nimeona kuna mchambuzi anasema Yanga ana viwanja vingi kwenye laptop. Ni kweli, ni real sense, kwa sababu wakati wa Mshindo Msolla tuliona kiwanja kinaportray kwenye mkutano mkuu. Annual general election ya mwaka huu pia tumeona kuna kiwanja ambacho CRDB wana expect kukitengeneza na washirika wengine wa kibenki ambao wanafanya kazi na Young Africans. Lakini vigezo ambavyo vinatumika kwenye nchi yetu kujenga uwanja ni vigumu sana. Kabla hata ya kwenda kwenye issue ya viwanja, Simba ameanza mchakato wa kuwa kampuni muda mrefu. Lakini wote tunamuona Mo Dewji anakuja anatuambia serikali inamkwamisha. Kwa hiyo ndani ya serikali kuna mambo mengi. Hizi timu za Simba na Yanga ni zaidi ya timu za mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kujenga kiwanja na kuondoka kwenye hivi viwanja vya serikali na vyama vyetu vya kisiasa ni ngumu sana, kwa sababu aina ya mazingira ambazo hizi timu zimeshawekwa, hazijawekwa kama tena football club au sports club. Zimegusa hadi maisha ya Tanzania, zimegusa hadi siasa za Tanzania. Kwa hiyo kujenga uwanja itakuwa ni story ndefu na itakuwa ni kama hadithi za hekaya.
Kwa hiyo
Ikitokea klabu ya kati ya Simba na Yanga moja imejenga kiwanja, itapave way klabu nyingine kujenga. Kama ni klabu yangu ya Young Africans sawa, kama ni Simba Sports Club sawa, lakini mchakato wa kujenga uwanja mimi nimeshafika pale klabuni, nimehadisiwa hiyo picha nzima. Naona kabisa ni haki hao viongozi kuja kwenye hii mikutano na kutuonyesha matarajio, lakini sasa matarajio kutimia, that's not a big deal. FFC imeshindwa kuapprove tu Simba kuwa company, itawezesha vipi hiyo klabu ya Young Africans?
mwaka wa 6 huu.
Itawezesha vipi klabu yetu kuwa na uwanja? Kwa hiyo lazima pia uangalie kwenye haya mazingira. Unaweza ukabaki na walaumu Yanga, imekuwa ni ajenda kila siku kwenye mikutano na viongozi wao wapi wanakuja wanaahidi watajenga uwanja, lakini ni ngumu kutimia kwa sababu kuna vikwazo vingi, obstacles zipo nyingi kuliko hata uhalisia, kwa sababu fedha zinaweza zikakopwa. Unaweza kukopa fedha World Bank kwa sababu Yanga ina asset nyingi, ina wachezaji, ina jengo la klabu pale. Unaweza ukaenda tu benki bwana ukanegotiate 1 2 3 wakakupa fedha za kujenga uwanja. Je, hiyo authority na mamlaka ya kujenga uwanja unayapata? Kwa hiyo msichukulie tu serious kujenga uwanja kwamba Yanga tumeshindwa, ila vikwazo ni vingi ukiacha hizo rasilimali fedha.
Unaamini kwenye issue ya asset za club Yanga asset ambazo wanamiliki zinatosha kwenda kuomba pesa, kukopa pesa kujenga uwanja? Kwa sababu ukiangalia Yanga, Simba pia ni moja kati ya timu ambazo hazina asset. Mimi naweza kusema hivyo.
Sasa ukisema
Asset tu ya jengo peke yake, majengo ya asili yale ya miaka ya zamani huko, kwangu mimi nafikiri haitoshi kuweza kukopa pesa kufanya ujenge uwanja. Kwa hiyo nafikiri kuna shida mahala. Shida yenyewe ni kwamba wawekezaji hawa ipo siku wakiondoka, klabu kama klabu itakuwa ina chochote. Kwa hiyo inabidi wanachama ninyi muamke wakati mwingine. Ni ushauri tu ndugu yangu. Muamke kwa sababu what if leo hii GSM Mo Dewji aamue ku step down. Tunajua ni brandi klabu ya Yanga, Simba na nini, unaweza kupata mwekezaji. Je, huyu mwekezaji anaweza akaivumilia Yanga, akaivumilia Simba kama ambavyo wawekezaji hao wamevumilia kwa muda mrefu?
Simba na Yanga zipo, huu ulikuwa unaongelea hapa miaka ya tokea Young Africans kuanzishwa ni karibu 89 plus, ndio?
Yeah.
Sasa wawekezaji wanakuja tu. Hata Simba kulikuwa kuna Azim Dewji, ikaenda muda akaja Mo Dewji. Young Africans kulikuwa kuna marehemu Manji, akaja Ghalib Said Mohamed, kuna nyakati walipita kina Rostam Aziz. Kwa hiyo nadhani hivi ni vilabu pendwa na ni vilabu ambavyo pengine matajiri wengi wanapenda kuvitumia kwa ajili ya mambo yao. Kama mtu anaweza, Mo Dewji juzi nilikuwa nasikia fedha anazozitoa kwenye usajili wa Simba na jinsi anavyoendelea kuisaidia Simba kwenye kusafiri, kukata tickets, pengine afanye vile kwa sababu labda anaipenda sana Simba, ila kuna gain anayoipata nyuma ya pazia, sasa anaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo expect tu kuwaona matajiri na wenye fedha wakiwa kwenye hivi vilabu. Anaweza kaondoka Ghalib Said GSM, akaja mtu mwingine ndani ya klabu ya Young Africans. Anaweza akachukua kweli muda mrefu kuja kuwa mwingine, kuingia kwenye mfumo, lakini watakuja tu as long as ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni kujibu tu swala lako la kusema kwamba udhani kama tuna assets za kutosha. Kwa upande wetu sisi Young Africans tuna assets nyingi sana ambazo pengine nyingine uzijui na uzifahamu. Kwa mfano ulikuwa unaongelea unasema jengo halitoshi. Eneo la ambalo wanamiliki klabu ya Yanga Jangwani pale, yani ile ni rasilimali kubwa sana ndugu yangu. Na wewe mwenyewe unafahamu hakuna rasilimali kubwa kama ardhi. Sasa unapomiliki ardhi yenye jengo lake kubwa kama la Young Africans, utakuwa tu mtu ambaye labda hauitaki tu mema Yanga au haujaamua tu kufunguka kusema ukweli. Tuna asset ambazo zinatosha kwenda sehemu na kusema bwana, sisi Yanga tuna 1 2 3. Tunaomba tupewe mkopo wa 1 2 3 kwa ajili ya kufanikisha kitu fulani. Kwa hiyo nadhani ni hizo tu kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na hizo tume kama FFC na tume nyingine zinatukwaza na zinatusimamisha kujenga uwanja. Lakini kujenga uwanja kama wa KMC, klabu ya Yanga inaweza. Sio tu klabu ya Yanga, matajiri tu ambao wako ndani ya klabu ya Yanga wanaweza kutengeneza uwanja kama ule. Ila shida hizo approve tutazipata. Sasa not a big deal kwa sababu matajiri tunao, GSM tunao. GSM ana hadi viwanja vyake vya mazoezi, lakini kwa nini anashindwa kujenga kiwanja cha klabu ya Yanga? Ni kwa sababu ya vikwazo ambavyo vinawekwa na state yenyewe.
Okay. Naona hapo kwenye picha umevaa uzi fulani hivi. Mzuri kweli.
Yeah.
Ni uzi wa tatu, third kit sio?
Third kit ya Young Africans ya msimu.
Iliibuka changamoto moja. Rangi za klabu ya Yanga zinajulikana. Kwa nini mbunifu akaja na rangi nyeupe ambayo watani wenu walikuwa wanatania akasema kwamba mmeingia kwenye mfumo, kwa maana na mmeingia kwenye rangi zao? Ili unalizungumziaje? Kwa sababu ukiangalia kuna hizo rangi nyeupe na logo pia ikawa imebadilika rangi yake. Sio muonekano, rangi halisi za klabu ya Young Africans.
Umehusianisha stories za mbunifu. Sasa kama kuna sehemu umemwajiri mbunifu, lazima tu atakuja na ubunifu wa design nyingine. Sio dhambi Yanga kuvaa rangi nyeupe.
Yeah.
Sio dhambi Yanga kuvaa rangi nyeusi. Na hakuna kwenye katiba sehemu yote ya Yanga, katiba mpya 2011 ile kabla ya kufanyiwa marekebisho, imesema klabu isitumie rangi tofauti na kijani na njano. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo kuna hizo restriction. Ni Yanga tu ishazoeleka kwamba Yanga wanatumia kijani na njano. Kwa mfano club kama Manchester United rangi zake ni zipi?
Nyeupe na nyekundu.
Nyeupe na nyekundu. Kuna club Manchester United kuna nyakati ambazo walikuwa wanavaa jezi mpaka za kijani wakati wa Sharp. Sasa ni namna tu ya kutengeneza stories za mpira Tanzania, lakini sidhani kama hiyo jezi ina shida, kwa sababu hiyo jezi ulitambue ni jezi ya Young Africans. Unaiona na Nembo ya klabu ya Young Africans, unaona mdhamini huyo wa jezi GSM, na unaiona na bendera ya Tanzania. Sasa ni chizi tu peke yake anaweza akaanza kuleta hizo hoja, kwa sababu mwisho wa siku rangi hazichezi mpira. Hata lile jengo la klabu ya Yanga sasa hizi likiwa nyeupe na nyeusi, sidhani kama it's a big deal, kwa sababu kama kutakuwa na nembo ya Yanga na litakuwa na vibali vilivyorasimishwa kwamba ni jengo la Yanga. Sasa not a big deal. Mimi sio muumini wa rangi sana, ndio maana mimi ukinipa kitu chochote chenye nembo ya Yanga nakipokea kwa mikono miwili. Sio tu nyeusi na nyeupe. Hata kama utaileta jezi yenye nyeupe na nyekundu, kama ina Yanga mimi niko tayari kuvaa.
Uko tayari?
Yaani mimi sio mshabiki wa namna hiyo, wala sio mpenzi wa kusikia maneno kutoka kwa wachambuzi na waandishi wa habari kwamba kwa nini Yanga wametumia rangi nyeupe na nyeusi kwenye jezi. Ni kitu cha kawaida na ndio maana ubunifu. Hiyo jezi kwa muundo uliokuwepo kuitia rangi labda ya kijani na njano, sidhani kama ingevutia kama inavyovutia kwa nyeusi na nyeupe. Kwa hiyo kwangu mimi namuelewa mbunifu, kwa sababu rangi sio usemi kwamba ndio kitu ambacho kitabadilishia uhalisia kwamba Yanga tunatumia njano na kijani.
Vipi kuhusiana na hiyo logo? Kwa sababu logo naamini huwa inabeba rangi halisi za club, lakini imekuwa na rangi ya gold na sio kijani na njano.
Logo ya Yanga kama itakuwa ina bendera ya Afrika, ina mwenge, ina huyu bibi na bwana wenye mipira, itakuwa na huyu mtu wa masumbwi, itakuwa chini na maneno ya daima mbele nyuma mwiko. Kwangu mimi ni logo ya Yanga bila kuangalia rangi, kwa sababu mwisho wa siku inaweza ikawa ya njano, umekaa nao umeifua imepauka imekuwa nyeupe. Sasa utatoka kwenye huo ukweli kwamba Yanga wanatumia njano na kijani. Njano na kijani ndo rangi mama, hizi nyingine zinakuja kwenye ubunifu na ubunifu unaendelea kuja. Ndio maana unaona Djigui Diarra anavaa ya rangi ya ugoro, unaona sio anavaa ya light blue, ni kwa sababu ya ubunifu, lakini nembo ya Yanga iko pale pale, na nembo ya Yanga hata wazee wa zamani walivyokuwa wanaitengeneza hawakuipa rangi. Ukifuatilia historia ya klabu ya Yanga ilikuwa tu ni nembo ambayo imetengenezwa bila kufahamika rangi yake. Baadaye ndio imekuja kuwa modernized, kutafuta njano na kijani. Kwa kwangu mimi sio muumini wa mambo, yani sio, unajua kuna vitu vya kudoubt kwenye mpira na kwenye klabu yangu, lakini sio kudoubt kuhusu nembo na aina ya rangi, kwa sababu mbunifu mwisho wa siku analipwa, anaumiza akili kufikiria nini aweke kwenye jezi ya klabu ya Yanga. Na I'm happy, na sio tu kwenye hii jezi na hii niliyoivaa, nimefanikiwa mimi za ndani kuiona ile jezi ya Champions League.
Ya Champions League.
Kama kwa maneno hayo
Tupe kidogo basi iko.
mtakuja na mada nyingi, kwa nini Young Africans wameondoka kwenye msingi huu, kwa nini Young Africans, kwa sababu imekuja nyingine hadi na ugold fulani ambao tofauti na huo mliozoea.
Yeah. Ambao ni home kit.
Yeah, ni home kit. Kwa hiyo tegemea kuona tu rangi nyingine na nyingine. Kuna casual kits za Young Africans, kuna masweta yale umeona yametoka, kuna form 6 zimetoka, kuna manga t-shirt zina design tofauti na rangi tu sio kijani na njano. Kwa hiyo expect kuendelea kuona products za Yanga zikija kwa rangi tofauti tofauti, kwa sababu mwisho wa siku kuna mtu kama GSM hatumii tu kijani na njano, ana rangi zake nyingine kwenye taasisi, na ni mtu ambaye tumemwambia vifaa vyote vya Yanga bwana tengeneza. Kwa hiyo mbunifu akiamua kukuletea ubunifu mwingine unaupokea as long as hajaweka lebo ya Simba, hajaweka sijui maneno ya nguvu moja, maneno ni yale yale daima, mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo mimi sio muumini wa mambo madogo kwenye mpira.
Umegusia swala la Champions kwa kumalizia malizia, kupisha pia Gabi Mtanzania hapa na interview yake bora na kubwa kabisa. Champions League tarehe 26 Young Africans mtakuwa nyumbani kucheza na Al Hilal Omdurman ya Sudan ambao wanashiriki ligi kuu ya pale nchini Mauritania kwa sasa. Wana alama 17, michezo 7 wameshinda mitano, wamesare michezo miwili. Una tathmini gani kuhusiana kuelekea michezo hii? Je, nafasi ya Yanga kuelekea robo finali, mtatoboa kundi?
Yeah, unajua kila tournament zinakuwa zina malengo yake. Utavyocheza ligi kuu ya NBC ni tofauti utavyoenda kucheza kimataifa. Utavyocheza labda CRB Federation Cup ni tofauti unavyoenda kimataifa. Kimataifa kunakuwa na mipango yake. Ndio maana unaona kuna timu ambazo zinafanikiwa zaidi kimataifa, lakini ukija domestically kwenye ligi zao, tuliona Marumo hapa imekuja, imekuwa surprise, imeenda makundi, imekuja mpaka robo finali, semi final, lakini tuliona wameshuka kwenye ligi kuu ya South Africa.
Semifinal.
Kwa kwangu mimi Yanga inaenda kucheza Champions League ni tofauti na Yanga kwenye ligi. Ni Yanga ambayo itakuja na ari mpya, na umetoka kuiongelea timu kama Al Hilal na kocha wao ni Ibenge.
Yes.
Ya, ni timu nzuri na timu ambayo ina mafanikio makubwa, klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Lakini Yanga sisi tunaingia kwa kumheshimu kila mpinzani.
Kwenda kutafuta ile lengo mama la timu. Sisi kama Yanga tunahitaji kuiona timu yetu inarejea katika hatua ya robo finali bila kujali tutaishia robo finali au tutaenda nusu finali. Kwa hiyo nadhani El Hilal ni daraja la Yanga kuelekea kutimiza malengo yetu ya msimu huu. Ni timu kubwa, ina mwalimu mzuri. Ukiacha tu hiyo, tunaenda kucheza na timu kama TP Englebert Mazembe kwa mafanikio makubwa pia, wana makombe karibu matano, klabu bingwa na mawili shirikisho.
Yes, MCL.
Lakini tunaiendea vipi michezo hii? Nadhani sasa hiyo ni jukumu la kocha husika kwenye klabu ya Young Africans. Kocha, kuna nyakati ambazo unajua kweli una kikosi ambacho labda fulani ana kadi, fulani ana 1 2 3, lakini inahitaji kutumia tactical genius. Ndio maana umeletwa kwenye club. Kwa sababu Yanga tumeshasajili Dube, tumesajili Chama, tumesajili sijui nani na nani, Boka ya Okwasi. Inahitaji sasa kocha wewe kuja kutumia tactical genius ambao uko nayo wewe kichwani na kwenye ukocha wako kuifikisha club. Kwa sababu kama kila kitu tushakuletea, inahitajika wewe kocha kuiorganize team kwenda kufanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mashindano ambayo ni magumu, ukiacha tu kuwa El Hilal, hata kama unaenda kucheza na KMC Football Club, lakini hayo mashindano yanaitwa CAF Champions League group stage, hautakutana na mechi nyepesi. Mechi zote zinakuwa ni ngumu kwa sababu kuna kitu ambacho mmekionyesha domestically, that's why mko katika hatua ya makundi. Kwa hiyo tegemea kuona mechi ngumu na dume, lakini mwisho wa siku Yanga lazima tufuzu kwenye lile kundi, haijalishi ni wa kwanza au ni wa pili, lakini Yanga kwenda quarter final, here we go.
Nafasi ipo. Watani zenu vipi? Nafasi yao unaiona?
Mimi sio muumini sana kuongelea upande wa watani zangu sababu kila mtu anashughulika na mechi zake, lakini kwa aina ya kundi ambalo waliokuwepo ni kundi jepesi ukilinganisha na hiyo huo muunganiko ambao Simba wako nao kwenye kimataifa. Ni kama sasa hizo wameenda katika group stage ni karibu mara ya 5 kama sio ya 6, ni ya mara ya 7.
Yes, ya 7.
Sasa ni watu ambao tayari ni wazoefu na mashindano kama yale, sometimes hayahitaji kuwa na squad kubwa kiasi hicho ili kuweza ku achieve kitu ambacho nakitaka. Uzoefu kidogo unaenda. Kuna nyakati ambazo Simba msimu jana walienda katika hatua ya group stage Champions League. Walikuwa hawajashinda mchezo wowote nadhani.
Mpaka robo finali, mpaka robo finali. No, walishinda.
Kuna mchezo ambao walicheza na Power Dynamo na kuna mchezo ambao walicheza na, yani waliingia group stage hawakushinda mchezo wowote.
Ya kufuzu ile. Hawakushinda mchezo wote.
Sasa ukimwambia mtu umeenda group stage CAF Champions League hujashinda mchezo wowote, anaweza akashtuka. Kwa hiyo ndio mazingira kama hayo, uzoefu unahitajika ili kwenda kutimiza lengo. Kwa hiyo kitu kama hicho kwa Simba kinaweza kikawabeba kwenye ile group ambalo wamepangwa na wale wapinzani. Ila kinachonitia mashaka, mataifa ambayo vile vilabu vinatokea ni mataifa ambayo ukigugo miaka hivi karibuni Simba ni ngumu kupata matokeo. Simba kwenda Tunisia kupata matokeo, nikikwambia ugugu hapa pengine ni mwaka wa 5 mpaka wa 6 hawajapata. Kwenda Algeria Simba kugugo kupata matokeo, ukienda YouTube kule na Google, pengine unaweza ukaambiwa Simba hawajawahi kupata matokeo Algeria. Kwa hiyo kwangu mimi ndo wasiwasi ambao ninakuwa nao, lakini in terms club ya Simba kufanya vizuri kimataifa kwenye group stage ni kitu ambacho wamekizoea. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikagarantii 60 mpaka 70 kwamba wanaweza wakaenda quarter final, kwa sababu aina ya mashindano ambao wako bila kuangalia kikosi cha Simba kikoje, ni mashindano ambayo ukichanga kata zako unafika.
Anaweza kafuzu.
Kama timu kama Marumo ilikuwa Dhof bin Hali kwenye ligi ambayo tunaamini ni kubwa kama ya South Africa na wakaweza kwenda nusu finali. Kwa nini timu kama Simba yenye uzoefu tayari kimataifa ambayo inafanya kila siku vizuri kimataifa ishindwe kwenda quarter final? Kwa hiyo kwa kigezo hicho wanaweza wakaenda, lakini kwa kuangalia zile timu mataifa yanayotokea naweza nikakwambia Simba ana mtihani mgumu, lakini mwisho wa siku wanasemaga mpira wa Afrika, shinda mechi zako nyumbani.
Nyumbani.
Ukichukua alama 9 nyumbani ukaenda kutafuta moja away, una uhakika wa kufuzu. Na ukiniuliza lini timu ambayo imekusanya alama 10 imeshindwa kufuzu kwenda katika hatua ya quarter final, tutarudi pale kwenye Al Hilal na ni mara moja kwenye miaka 10.
Ni nadra sana.
Kwa hiyo kwangu mimi Simba nawapa credit kwa sababu wako kwenye level ya haya mashindano ya shirikisho ambayo ukicheza tu mechi zako za nyumbani na kama ni mzoefu unaenda. Kwa hiyo nawapa 60 mpaka 70 kwenda.
Swali la mwisho. Gamondi anaendelea kuwepo au anaondoka?
Sasa hilo swala nataka kunigombanisha na wanayanga, lakini kwa mtazamo wangu mimi kama Gamondi ataondoka it's fine inshallah, kama atabaki wala, kwa sababu mwisho wa siku na ambaye anakuwa responsible katikati ya msimu timu kufanya vibaya ni kocha, na akifukuzwa haitakuwa jambo geni. Ligi kuu ya NBC mpaka sasa hizi mzunguko wa 10, Gamondi kama atafukuzwa leo hatakuwa kocha wa kwanza kufukuzwa kwenye mizunguko 10. Tayari makocha wengine washaondoshwa kwenye vikosi, na mwisho wa siku kocha ndo tunakulaumu. Sawa, tunasema Baka ana kadi nyekundu, ya Okwasi ni mgonjwa, labda Job ana kadi 3, Aucho labda ameshuka kiwango, lakini wewe ndo kocha unatakiwa ufanye hiyo tactical genius ambayo nilikuwa nakwambia hapa.
Una vipi kikosi chako? Una mtu kama Kibwana Shomari kwenye bench, unaamua kuja kumtumia mtu kama Dennis Nkane kwenye nafasi ambayo hawezi kutosheleza kama atavyokupa Kibwana, na unasema Kibwana hajaendana kwenye mifumo yako. Ni Kibwana ambao miaka miwili nyuma chini ya kocha Nasri bin Nabi, ni Kibwana ambaye anazima mpaka fainali ya CAF Confederation. Ni Kibwana ambaye kwenye mechi ambayo anakukabia Chama, anakukabia Miquissone na Morrison kwa nyakati moja, kuja kuambia mashabiki wa Young Africans haendani na kasi yako. Lazima sisi tushangae. Kwa hiyo kama kocha ataondoshwa itakuwa ni maamuzi sahihi, kama atabaki ni maamuzi sahihi, kwa sababu mwisho wa siku pia huwezi kumhukumu kocha kwenye mechi mbili. Kama kuna sababu nyuma ya pazia zinazomuondosha ni sawa, ila kama atabaki pia ni jambo la heri, kwa sababu ni Gamondi huyu ambaye ameirudisha Young Africans quarter final baada ya miaka 25. Ni Gamondi huyu ambaye ametetea ubingwa wa Nabi kwa idadi ya magoli mengi. Ni Gamondi huyu kwenye mizunguko 10 msimu jana alikuwa na magoli zaidi ya 30. Lakini ni Gamondi huyu ambaye ana magoli 10. Kwa kwangu mimi 50-50, kama ataondoka sawa, kama atabaki sawa, lakini ni kocha ambaye tayari amesha prove na ni kocha ambaye haiondoi ukweli kama ataondoka leo ndani ya kocha ya Young Africans kwamba ameshaacha alama kwenye kocha ya Young Africans, kwa sababu ameitoa Yanga mafichoni kwenye level za kimataifa, ameipeleka sehemu. Kwa hiyo yani bado 50-50. Juzi nilikuwa nasikia watu wanamlaumu Azizi Ki kwa nini ameshuka kiwango, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumlaumu mchezaji kama Azizi Ki kwa sababu najua kuna moment ambazo zinakuja Azizi anakutoa kwenye mafichoni, anakunyanyua. Ametupeleka katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, na wazungu wakosea kusema class is permanent, form is temporary. Kuna nyakati ambazo watu wa Yanga wanapaswa kuelewa mchezaji aweze kukaa kwenye form muda wote. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, watu kama kina Salah wanashuka kwenye viwango. Salah ashaenda mechi 11 bila kufunga goli. Sasa Stephane Aziz Ki kukosa penalty au kutoka mechi 3 4 kufunga haiwi sababu.
Jambo la kawaida.
Nimeona watu wameenda ku Google mpaka video ambazo yuko kwenye makumbi ya starehe. Sasa mchezaji mwisho wa siku naye ni binadamu, anahitaji enjoyment, kufurahi. Watu wameenda mbali zaidi, yule dada anamharibu. Kuna wachezaji wanaishi na familia zao kuliko hata anavyoishi huyo Azizi Ki na huyo dada, lakini bado wanaweza kuonyesha kitu kiwanjani. Kwa hiyo mimi sio muumini wa vitu vya nje ya uwanja. Kocha ndo anakuwa responsible. Umemwona Azizi mechi ya kwanza, mechi ya pili kiwango kimeshuka, hajaitwa national team. Wewe ndo unakuwa responsible. Tunaposema Yanga kuna utajiri wa namba 10, kuna utajiri wa viungo. Ndio muda huo unatakiwa kunawanyanyua wachezaji wengine kwenye kikosi cha Yanga, wanakuja kucheza, unamwambia Azizi Ki kaa bench. Kwa hiyo mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumtolea shutuma yoyote Stephane Aziz Ki. Ni mtu ambaye amekuwa MVP, kiungo bora, amekuwa top score kwa magoli mengi tu. Sasa leo hii uje useme sijui Azizi hakuna mchezaji, Azizi sijui vipi, utaonekana hujui mpira. Kwa kwangu mimi bado narudi kulia na kocha Gamondi kwa sababu yeye ndo anatakiwa kumrejesha Azizi Ki. Akiona arejei anamweka bench, analeta wachezaji wengine. Ndio maana mimi unikute kwenye mic na laumu kwa nini Azizi sijui yuko hivi na hivi. Kwa sababu kocha ndo anakuwa responsible. Namba 10 Yanga wako zaidi ya watatu.
Yeah.
Sasa kila siku anapokuja na Azizi Ki ndio inakuwa big problem. Ndio maana mimi ukilia na kocha kuna asilimia 50 kwa 50 na kuunga na nyingine na kupinga.
Okay. Bwana, kutokana na muda, Bwana Kevin Mramba, nikushukuru sana, last born wa Yanga. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikushukuru pia kuweza kufika hapa Global TV Sinza Mori. Hii ni mara yako ya kwanza bila shaka.
Mimi nakujaga Global lakini kwenye kipindi cha Cross Dongo. Muda mrefu of course sijaja, kwa hiyo una haki pia kuniambia ndo mara ya kwanza muda mrefu.
Kwa
Pengine itokea Young Africans umetawazwa kuwa mabingwa msimu jana, nadhani ilikuwa ndo mara ya mwisho nimekuja kufanya kipindi. Sikuwahi kuja tena hapa, this time nimekuja. Kwa Global ni sehemu ambayo tusipokutana studio tunakutana uwanjani kwenye mic kule kwenye mahojiano.
Yeah, tunakutana sana huko.
Kwa hiyo ni familia yangu na ni familia ambayo kidogo inatupeleka mjini. Unajua sio tu hauendi mjini kwa sababu umeamua kwenda mjini. Unatakiwa kuitumia media kwenda mjini. Na ni media ambayo pia of course mimi imenipeleka mjini, kwa hiyo kuja hapa ni sehemu ni kama nakuja nyumbani. Kwa hiyo na nimefurahi kuja nyumbani.
Okay. Karibu tena kwa mara nyingine.
Shukrani sana.
Bwana, huyo ni Kevin Mramba, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye ametoka kuzungumza mambo mengi sana. Uwanja, Gamondi, Stephane Aziz Ki, Kibwana Shomari, kimataifa, watani wake, watajenga lini viwanja, vitu kama hivyo. Mambo ni mengi sana tumezungumza bila kupoteza muda. Na mimi ni James Sheka. Hii ni Global TV, ulipo tupo hadi wakati mwingine. Asante sana.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika falme za Kiarabu, yani nchini Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu kwa maana chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi cleaners, wafanya kazi za ndani domestic workers, madereva drivers, mafundi wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao zilizopo Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, Jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5, au unaweza kuwasiliana nao kupitia simu namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com, au unaweza tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukwe pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.